Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Wakati kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 43 nchini zikimalizika leo, wananchi katika kata hizo kesho watawachagua madiwani wao baada ya kushuhudia mapambano makali katika dakika za lala salama. Tofauti na kampeni za miaka mingine ambapo vyama vya siasa vilikuwa vikichuana tangu tume ya uchaguzi NEC inapopuliza kipenga kuashiria kuanza kwa kampeni, safari hii hali imekuwa tofauti. Awali chama tawala kilionyesha kusuasua huku vyama vya upinzani vikiwekeza nguvu zaidi tangu mwanzo. Tangu NEC ilipotangaza kuanza kwa kampeni za uchaguzi huo mdogo, viongozi wa juu wa vyama vya upinzani hasa CHADEMA na ACT wamekuwa wakionekana katika majukwaa yao huku CCM wakificha silaha zao. Lakini mara baada ya mikutano ya CCM Kamati Kuu CC na Halmashauri Kuu Taifa NEC iliyomalizika mwishoni mwa wiki, vigogo wa chama hicho bila shaka baada ya kupokea tathmini ya kampeni hizo walianza kuonekana katika majukwaa wakinadi wagombea. Hali hiyo imeongeza chachu kwenye kampeni hizo na kuamsha ushindani katika siku za mwisho. Ili kupata habari nyingine kama hizi kwa wakati na kwa ukaribu zaidi, hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like habari hii na una comment.